Waheshimiwa Wabunge, kuna jambo ambalo limekuwa likizunguka huko mitandaoni na wengine hata wabunge nao wamepata hizo taarifa, na kwa sababu ziko zinatuhusu sisi sote na tungependa kujua uhalisia wa hilo jambo kuhusu Loliondo. Nadhani wote mmeona hapa na pale ama kusikia hapa na pale taarifa ikizunguka kana kwamba kuna tatizo fulani hivi huko Loliondo. Kwa hiyo kwa kuwa serikali iko hapa bungeni na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunapenda kufahamu uhalisia wa hiyo taarifa inayozunguka, basi nitampa fursa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aseme jambo kuhusu jambo hili kabla hatujaahirisha shughuli za Bunge. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unao uhuru wa kusimama hapo au kuja kusemea hapa mbele.
Tasimama tu hapa.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa ya hali ya Ngorongoro kufikia asubuhi hii baada ya kuwa jana kumekuwa na taarifa inayozunguka kwenye mtandao kuonyesha kwamba kuna tatizo kubwa. Kama ambavyo pia bunge hili, bunge lako tukufu, liliwahi kutoa mchango wake juu ya matumizi bora ya eneo la wilaya Ngorongoro lenye maeneo makubwa matatu: Loliondo, Sare na Ngorongoro. Na kama ambavyo pia serikali ilitoa ahadi ndani ya bunge lako tukufu kufanyia kazi, kazi hiyo inaendelea, na leo hii kazi inaendelea kwa eneo la Loliondo. Nini kinaendelea? Baada ya kuwa tu serikali imechukua jukumu hilo, tulianza na elimu ya namna bora ya matumizi ya maeneo yale. Tumefanya mikutano Loliondo, tumefanya mikutano Ngorongoro, tumefanya mikutano na wadau ili kwa lengo la kuwaelimisha nini serikali inafikiria katika kuboresha matumizi ya uhifadhi kwenye eneo hilo. Na hasa ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na wananchi wanaoishi maeneo hayo, kushauriana namna bora ya kuhifadhi na kwamba maeneo hayo yawe endelevu. Na Mheshimiwa Rais alisisitiza kukutana na kuzungumza, na zoezi hilo limefanyika na linaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, na Watanzania wote ambao wanatusikiliza kupitia kipindi hiki, wilaya Ngorongoro ina maeneo haya matatu yenye shughuli tofauti. Pale Loliondo tuna eneo ambalo ni mapito ya wanyama, lakini eneo hilo hilo ndio mazalia ya wanyama ambao wanakwenda mpaka kwenye mbuga ya Serengeti na kupandisha mpaka nchini Kenya na kurudi tena. Kwa hiyo wanatengeneza mzunguko kila mwaka ambao pia unafanya utalii kwenye nchi hizi mbili kuwa kivutio kikubwa. Lakini eneo hilo hilo pia ni chanzo cha maji, maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye chanzo hicho kilichoko Loliondo kinapita Ngorongoro na hatimaye kukamilisha mto wa Masai Mara kuja kutokea pia kwenda nchini Kenya na kurudi tena kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Loliondo ni mahali muhimu sana. Mheshimiwa Spika, eneo hili liko karibu na vijiji 14 vilivyoko wilaya ya Ngorongoro kwenye eneo la Loliondo ambavyo viko mbali sana. Kijiji cha karibu sana kiko kilomita 8 kutoka katikati ya kijiji mpaka kwenye eneo hilo la mazalia. Tulipokuwa tunatoa elimu, tuliwaambia kwamba eneo hili tunatambua kwamba wananchi wa eneo hili la Loliondo wa vijiji 14 Wanalitumia kwa ajili ya malisho na kunyweshea maji. Lakini pia eneo hili ndio chanzo cha maji, eneo la mazalia, na ndio pia eneo linalozungukwa na wanyama na kutengeneza mzunguko wa wanyama ambao leo hii ni kivutio kwa utalii. Serikali kwa kutambua kwa eneo hili ni muhimu, tuliwahakikishia wananchi kwamba tutaandaa mfumo wa matumizi bora wa pamoja kati ya wananchi wa vijiji vyote 14 pamoja na serikali. Na tumefanya vikao na madiwani, tumefanya vikao na viongozi wa kimila, lakini tumefanya vikao pia na wakina mama peke yao ili kuwaondolea usumbufu ambao unatokana na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu wasiopenda maendeleo ya nchi hii. Tunatambua ziko taasisi tumezisajili ambazo zinajishughulisha na uhifadhi, lakini katika hili inaonekana mara nyingi kazi yao wao ni kupotosha na kuchonganisha kati ya raia wanaokaa kwenye eneo lile ambao ni wafugaji na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumetoa elimu ya matumizi ya eneo lile, tuliamua serikali tuweke alama kwenye eneo lile ili liweze kutambulika na wenyeji wanaoishi pale pamoja na serikali. Alama hizi sio wigo, lakini alama inaonyesha kwamba unapofika hapa kama unataka kulisha, ukifika huku ni kwenye chanzo cha maji. Na kwa kuwa tutatumia eneo hili kwa mpango wa pamoja kati ya serikali na wao, tuliamini alama hizi zitatusaidia sote, watumiaji pamoja na serikali, katika kulilinda na kulihifadhi eneo hilo. Tunajua bado kuna watu hawapendi zoezi hilo, lakini wako ambao wanaelewa. Wale wasiopenda ni pamoja na wale wachonganishi ambao wanasababisha mtafaruku kwenye mpango mzima wa serikali wa kuhifadhi eneo hili. Mheshimiwa Spika, zoezi la kuweka zile alama limeanza juzi. Kama nilivyosema, eneo hili linalowekwa alama liko mbali sana na makazi ya watu. Na kwa eneo la Loliondo, zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayeishi kwenye eneo lile. Vijiji vitaendelea kubaki kama vijiji, shughuli za wananchi zitaendelea kuwepo, na eneo lile tutaendelea kulitunza sote, wana vijiji vile 14 pamoja na serikali. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Ololosokwan ambacho ndicho kiko karibu, lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9, hawa jana wako walikutana mahali wakawaita viongozi wao wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko, lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambalo lilikuwa linataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio, yani kama vile wanatishia, ili wapige picha wazirushe ionyeshe kwamba Loliondo kuna tatizo. Na ndio kwa sababu video ile huoni kama kuna askari yoyote ambaye anatishiwa mishale. Baada ya hali hiyo, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya wilaya Ngorongoro ili wahitaji viongozi wa eneo lile, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na viongozi wa kimila, ili kuwaambia kwamba lile zoezi sasa ndio linaanza na hao wanapita tu wanaenda huko msituni kwa ajili ya kuweka zile alama beacons. Baada hiyo wale wananchi walirudi, walielimishwa na wananchi wao, lakini bado viongozi wale walienda wilayani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote.
Hakuna askari aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinaondolewa, hakuna mwananchi anaondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Tuliona tuseme hili ili kuwaondolea Watanzania dhana mbovu dhidi ya serikali kwamba labda serikali inataka kuwaondoa hao wafugaji, inataka kuvunja vijiji vya wafugaji, hasa vijiji hivyo 14 kwenye eneo la Loliondo. Baada ya kazi hii kukamilika, sasa serikali itakaa pamoja na viongozi wa kimila na wananchi kuandaa mfumo bora wa matumizi. Tunajua eneo lile ndio linalotumika kwa kulisha na kunywesha maji. Nini serikali inafanya? Serikali sasa inajenga visima vya maji na Wizara ya Maji iko site, wanachimba visima na maji yanaweza kupatikana. Lakini pia tumepeleka Wizara ya Mifugo kwenda kujenga majosho na kujenga mabakuli ya kunyweshea mifugo ili kuondoa tatizo la unyweshaji maji mifugo tulionayo kwenye vijiji vile 14 au vijiji vya jirani ya vile vijiji 14 vilivyoko maeneo ya Loliondo. Swala malisho najua bado ni gumu kwa sababu hali ya hewa si mzuri sana, lakini hata hivyo tumekubaliana kwamba huko utaratibu tutauweka pamoja, na hasa jitokeza kipindi cha Julai, Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Kipindi hiki tutaweza kuzungumza pamoja na kuratibu utaratibu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na wana Loliondo wananisikia, lile eneo kama tutatumia mifugo ya Watanzania tu linaweza kuratibiwa vizuri zaidi na itakuwa chanzo endelevu. Lakini tukiruhusu kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka pengine popote pale, eneo hilo litapotea. Tunaamini wale wote ambao wanawahamasisha vibaya wananchi wale wataacha mara moja kufanya hivyo ili kuwafanya wananchi wale kuendelea na shughuli zao bila ya kupoteza amani. Tunajua hawa wapotoshaji wanawapelekea wakina mama kupata usumbufu, watoto wadogo wanapata usumbufu, lakini wazee wanapata usumbufu bila sababu yoyote ile. Lakini nataka niwaambie, serikali iko macho dhidi yao, hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo, watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuweze kuratibu kwa pamoja. Haya ndio malengo ya serikali kwa eneo la Loliondo. Eneo la pili ni Sare. Sare inakaliwa na wafugaji na pia eneo lile linatumika kwa kilimo, ni zuri, lina rutuba mzuri. Eneo hili halina tatizo lolote lile. Tunaendelea na shughuli za kawaida na wananchi wanaendelea na shughuli za kawaida. Sasa Ngorongoro huku nako kuna shughuli zake tofauti. Tumefanya vikao na wananchi, tumefanya vikao na viongozi, madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wa kimila, lakini tumekutana pia na wadau wa eneo lile kwa ajili ya kutoa elimu na tumefanya hiyo kazi. Kimsingi eneo lile idadi ya ng'ombe imeongezeka sana, idadi ya mifugo kwa ujumla wake, idadi ya nyumba zilizojengwa kiholela zimeongezeka sana, lakini pia idadi ya watu nayo imeongezeka sana. Na idadi hii tukiacha ikiendelea bila kwenda kutoa elimu na kushirikiana kusaidia kupunguza kiwango cha idadi ya watu, mifugo na nyumba, eneo hilo swala utalii itakuwa ndoto kwa Tanzania. Kwa hiyo vikao vyote tulivyoviendesha tulikuwa tunajadiliana namna bora ya kupunguza idadi ya watu, kupunguza idadi ya mifugo, kupunguza ujenzi holela wa nyumba na makazi mengine. Vikao vyote. Na vikao hivi vimeshirikisha wananchi Mpaka wao wakasema tunaomba tukuletee maoni yetu. Na mimi niliwapa fursa ya kutengeneza maoni yao. Nimewapa mwezi mzima, na wiki moja iliyopita walikuwa hapa viongozi wa wawakilishi 60 walikuja hapa. Na mimi nimekutana nao saa 4 usiku pale juu. Viongozi wale 60 ni wawakilishi, mbunge alikuwepo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Ngorongoro alikuwepo, wazee maarufu walikuwepo, viongozi wa kimila walikuwepo, madiwani walikuwepo, wawakilishi wa kina mama walikuwepo, wawakilishi wa vijana walikuwepo, na wawakilishi wa wazee nao walikuwepo. Nimewakaribisha, nimepokea maoni na sasa nafanyiwa kazi. Maoni haya ya namna bora ya kupunguza watu, mifugo na ujenzi holela. Lakini tulipokuwa tunatoa elimu, si tulitoa fursa, tukiwa tunasubiri utekelezwaji wa maoni haya, tukasema wale ambao wako tayari kuhama wenyewe kwa hiari yao wajiandikisha, kwa sababu serikali tunayo fursa ya eneo la kuendesha shughuli za mifugo lililoko wilayani Handeni mkoani Tanga, eneo la Msomera. Zoezi hilo kwa walioridhia wameshaanza, na taarifa mpaka jana jioni kaya 293 zimejiandikisha wenyewe kwa hiari yao. Kaya hizi 293 zenye watu 1497 wamejiandikisha kwa hiari yao. Idadi hii ya watu tunaipeleka Msomera, kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hatujaanza bado kwa sababu serikali ilikuwa inajipanga vizuri kuandaa mazingira mazuri ya wao kwenda kuishi. Mazingira hayo ni pamoja na ujenzi wa nyumba. Mpaka leo hii tumeshajenga nyumba 103 na zimekamilika kwa 100%, na kila nyumba iko kwenye eneo la heka 3, eneo ambalo linamwezesha mkazi huyu kufanya shughuli nyingine, hata kuweka boma la kuweka mifugo. Lakini mwananchi huyu pia tumewatengea eneo la malisho ambalo wataendesha shughuli zao za malisho, anatoka pale nyumbani anakwenda kwenye malisho, maeneo mazuri kabisa. Lakini wananchi hawa tumewaandalia, tumewajengea majosho na maeneo ya kunyweshea maji. Kazi inaendelea kwenye kijiji kile. Tumechimba visima. Mpaka leo tuna visima vitatu vinatoa maji ya kutosha kwenye eneo lile na kijiji cha jirani. Lakini wananchi hawa wakienda huko Msomera wakitaka kulima, tumewatengea na eneo la kilimo, fursa ambayo haipo kule Ngorongoro. Nataka niwaambie Watanzania, kule Ngorongoro hakuna mtu anaruhusiwa kujenga nyumba ya kudumu, hakuna mtu anaruhusiwa kuendesha kilimo, hakuna mtu anaruhusiwa kufanya biashara. Hawa ni Watanzania wenzetu, tumeamua kuwapa fursa hizo. Tumewajengea nyumba mzuri yenye vyumba vitatu iliyo kwenye eneo la eka 3. Tumewatengea maeneo ya malisho ya wazi kabisa, tumewatengea maeneo ya kilimo ili waweze kulima chakula chochote kile. Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, hatujaishia hapo. Tumeshajenga shule ya msingi yenye vyumba 7. Tumejenga sekondari yenye vyumba 8 na shule zote zimekamilika. Tumekarabati kituo zahanati ambayo sasa itakuwa inatibu wagonjwa wa kutoka kijiji kile na kijiji jirani ambacho pia na chenyewe wanakaa wafugaji. Semi sasa kwenye kata ile tunalazimika kujenga kituo cha afya kwa sababu jamii inakuja ni kubwa pana ya watu wengi, ili tuwe na kituo cha afya eneo hilo. Sasa Watanzania wenzangu, serikali inafanya haya yote, tunataka nini tena?
Watanzania wetu hawa wafugaji ambao wanatoka eneo la Ngorongoro waliojiandikisha wenyewe kwa hiari yao wako tayari kuhama. Tumefanya tathmini ya nyumba zao. Siku tutakapoanza zoezi la kuwaondoa, tutapeleka mabasi kwa ajili ya kuwasafirisha, tutapeleka lori kwa ajili ya kubeba furniture, tutapeleka malori kwa ajili ya kubeba mifugo na tunawalipa fidia ya nyumba zao. Maandalizi yote haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa fedha, fedha tunayo. Sasa kazi iliyobaki ni kwenda kutekeleza.